Saa 12:30 Afrika Mashariki, sawia na 11:30 Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit.
Nami ni Martha Saranga nikiwa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wagundua kuwa Urusi ilitekeleza uhalifu wa kivita nchini Ukraine ikiwa ni pamoja na utesaji na unyanyasaji wa kingono.
Wizara ya Afya nchini Uganda yathibitisha vifo vya wagonjwa wengine watatu na kufikisha idadi ya watu 11 ambao wamefariki tangu kuzuka kwa Ebola nchini humo.
Tanzania yasema ipo tayari kuendelea kushiriki kikamilifu katika mipango ya kutoa jeshi lake ili kulinda amani katika sehemu mbalimbali zenye migogoro duniani.
Na katika mjadala wetu leo tunaangazia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa jijini New York na kuuliza, je, viongozi wa Afrika wamewasilisha hoja muhimu kwa maisha ya watu wa kawaida?
Dunia iko na wazo moja tu, imekuwa mkutano mzima umebeba mada moja na Ukraine na Urusi. Kwa hiyo hata hoja zao zina mantiki na ni nzuri, lakini zimekwenda wakati mgumu sana. Kwa hiyo utekelezaji wake utakuwa bado ni vile vile wa kusuasua.
Machache kati ya mengi utakayosikia kwenye makala ya michezo. Jua liwake mvua inyeshe, Harry Maguire kuanza kikosi cha kwanza cha England, na wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania waelekea Italia kushiriki michuano ya dunia. Ungana nami Omari Mkambara muda wa michezo utakapowadia, ni kujuze mengi.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Regina Mziwanda. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamegundua kuwa Urusi imefanya uhalifu wa kivita nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na utesaji na unyanyasaji wa kingono. Tume hiyo pia imesema kuwa raia wa Ukraine walihamishiwa Urusi kwa nguvu, ambapo walielezea madhila waliopitia ikiwa ni pamoja na vipigo na kupigwa na shoti ya umeme. Tume hiyo iliandika uhalifu huo dhidi ya binadamu ambapo watoto walibakwa na kuteswa, na kuarifu pia kwamba watu zaidi waliuawa katika mashambulizi ambayo yameshindwa kutofautisha kati ya raia na wanajeshi. Wachunguzi hao wamebaini pia matukio mawili ya unyanyasaji dhidi ya wanajeshi wa Urusi na vikosi vya Ukraine, lakini lengo kuu lilikuwa juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu na jeshi la Urusi nchini Ukraine. Maafisa nchini Urusi wanaandaa kura ya maoni katika mikoa minne inayokaliwa kwa mabavu na dhidi ya Ukraine kuhusu iwapo wanafaa kuwa sehemu ya shirikisho la Urusi. Nchi za magharibi zinasema kura hizo zikiungwa mkono na Rais Putin ni kinyume cha sheria na ni hatua ya kuelekea kunyakuliwa kwa eneo la Ukraine. Ukraine inasema mchakato huo katika mikoa ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na Kherson ni majibu ya Urusi kwa kushindwa kwenye medani ya vita. Kiongozi wa nchi inayojiita Jamhuri ya Watu wa Donetsk, Denis Pushilin, amezungumza na waandishi wa habari baada ya kupiga kura yake.
Tuna furaha na uhakika kwamba kile ambacho tumekipigania kwa muda mrefu kinakuwa kweli. Tunarudi nyumbani, tunarudi Urusi kuu.
Jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imeamua kuweka vikwazo watu binafsi katika serikali ya kijeshi ya Guinea ili kukabiliana na mapinduzi ya mwaka jana mjini Conakry. Viongozi hao kutoka umoja huo walikutana mjini New York walikokuwa wakihudhuria Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Shirika la habari la AFP limearifu kwamba viongozi hao wamekubaliana juu ya vikwazo vya taratibu kwenye orodha ya watu wanaohusishwa na serikali ya Guinea ambao watatambuliwa hivi karibuni. Viongozi wa Guinea wanasema wanahitaji miaka 3 kuirejesha nchi hiyo katika demokrasia na hawajafurahishwa na matakwa ya ECOWAS ya kutaka mabadiliko ya haraka katika kipindi cha mpito. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miili ya watu wapatao 71 imegunduliwa baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama katika mwambao wa pwani ya Syria. Waziri wa afya wa Syria amesema watu 20 waliookolewa wanapatiwa matibabu katika mji wa Tartus nchini humo. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Maafisa nchini Syria wanasema wahamiaji kutoka Lebanon, Syria na Palestina, wakiwemo wanawake na watoto, wanaaminika kuwa miongoni mwa watu kati ya 120 mpaka 50 waliokuwemo ndani ya boti hiyo wakati ilipozama hapo jana. Zoezi la utafutaji watu bado linaendelea na mpaka sasa chanzo cha ajali bado hakijafahamika. Boti hiyo inasadikika kuwa ilikuwa ikielekea katika nchi za Ulaya wakati ilipozama. Habari zinasema boti hiyo ilikuwa ikitokea katika mji wa Minye katika mji wa bandari wa Tripoli nchini Lebanon.
Lebanon. Kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi la UNHCR, Lebanon imekuwa ikihifadhi wakimbizi milioni 1.5 wa Syria na wengine takriban 14,000 kutoka nchi nyingine duniani.
Na maafisa nchini Kenya wanasema Wakenya 22 wameokolewa kutoka katika mashirika ya biashara haramu huko Laos, kusini mashariki mwa Asia. Wanasema raia wa Uganda na Burundi pia waliokolewa katika operesheni ya pamoja ya shirika la kimataifa la uhamiaji na serikali za Kenya na Laos. Haya yanajiri wiki kadhaa baada ya kundi jingine la Wakenya kuokolewa kutoka katika mikono ya walanguzi wa binadamu nchini Myanmar. Serikali inasema imepokea simu za huzuni kutoka kwa Wakenya katika nchi kadhaa kusini mashariki mwa Asia ambao wamekwama baada ya kuangukia kwenye ulaghai wa kazi. Wengine huahidiwa kuajiriwa viwandani, lakini hunaswa katika ukahaba ama uhalifu wa mtandaoni. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Regina Mziwanda. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio 5 Arusha, Nyota FM Bungoma na Voice of Karamoja nchini Uganda. Unaweza pia kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Martha Saranga. Mwenzangu Roncliffe Odit atakujia na mjadala muda mfupi ujao. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamegundua kuwa Urusi ilitekeleza uhalifu wa kivita nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na utesaji na unyanyasaji wa kingono. Tume huru ya uchunguzi pia imesema kuwa raia wa Ukraine walihamishiwa Urusi kinguvu, ambapo walielezea kupigwa na kuteswa kwa kutumia vifaa vya umeme. Katika mkutano na wanahabari mjini Geneva, mwenyekiti wa tume hiyo Eric Mose alieleza jinsi ushahidi huo ulivyokusanywa.
The Commission has visited 27 towns and settlements and has interviewed more than 150 victims and witnesses.
Tume yetu ilizuru miji 27 na kuwahoji zaidi ya waathiriwa 150 kwa pamoja na mashahidi wengine.
We have inspected sites of destruction, graves, places of detention and torture, as well as weapon remnants, and consulted a large number of documents and reports.
Tumechunguza maeneo yaliyoathiriwa, makaburi, vituo vilivyotumiwa kuwazuia watu na kuwatesa, pamoja na masalio ya silaha zilizotumika na pia kuchunguza stakabadhi zingine nyingi. Tume yetu pia ilikutana na maafisa wa serikali, mashirika ya kimataifa, mashirika ya kijamii na kiraia na washikadau wengine.
The Commission met with government authorities, international organizations, civil society, and other relevant stakeholders.
Kwa mujibu wa ushahidi uliokusanywa na tume yetu, uhalifu wa kivita ulitekelezwa nchini Ukraine.
Based on the evidence gathered by the Commission, it has concluded that war crimes have been committed in Ukraine.
Mose amewasilisha matokeo ya tume hiyo.
We were struck by the large number of executions in the areas that we visited.
Tulishangaza sana na idadi kubwa ya watu waliouawa au kunyongwa katika maeneo tuliyozuru.
The Commission is currently investigating such deaths in 16 towns and settlements.
Tume yetu kwa sasa inachunguza mauaji kama hayo katika miji mingine 16.
We have received credible allegations regarding many more cases of executions, which we are documenting further.
Tumepokea madai mengi yenye ushahidi wa kutosha kuhusiana na visa vingi vya mauaji ambavyo tutayanakili baadaye. Jambo tulilogundua ni kuwa kabla ya watu hao kuuawa walizuiliwa kwa muda na kuteswa, huku baadhi ya miili zikiwa na majeraha na wengine hata kufunga mikono mgongoni na kuuawa kwa kupigwa risasi kichwani au kukatwa koo.
Common elements of such crimes include the prior detention of the victims, as well as visible signs of executions on bodies, such as hands tied behind backs, gunshot wounds to the head, and slit throats.
Jopo la uchunguzi limebaini visa viwili vya unyanyasaji dhidi ya wanajeshi wa Urusi vilivyotekelezwa na vikosi vya Ukraine, lakini lengo kuu lilikuwa kuangazia ukiukwaji wa haki za binadamu uliofanywa na jeshi la Urusi. Mikoa minne nchini Ukraine inayodhibitiwa kabisa au kwa sehemu na vikosi vya Urusi imeanza kura ya maoni iliyojiita ya kujiunga na shirikisho la Urusi. Ukraine inasema kura hiyo ambayo inaungwa mkono na rais wa Urusi Vladimir Putin haina nguvu za kisheria. Mchakato huo katika mikoa ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na Kherson umeelezewa na nchi za magharibi kuwa ni kinyume cha sheria na unaonekana kama hatua ya kuelekea kunyakuliwa kwa eneo la Ukraine na kuwa sehemu ya Urusi. Leonard Mobali na taarifa zaidi.
Maafisa wa Ukraine wanaona hatua hiyo kama majibu ya Urusi kwa kushindwa kwenye uwanja wa vita, wakati Kiev ikiendelea kupigania kurejesha eneo. Matokeo haya ni ya jumla, lakini kuna kitu ambacho kipo upande wa Urusi inayoweza kusababisha kuongezeka kwa vita. Maafisa wa Urusi wanasema hakuna nchi za kigeni zilizopokea mwaliko wao kutazama kura hiyo.
Watu hawa katika mji mkuu wa Ukraine wa Kiev wamepuuza kura za maoni, lakini hawadharau uzito wa hali halisi iliyopo.
Цей референдум абсолютно не дасть для
Kura hii ya maoni haitopata kuungwa mkono Moscow.
Московії ніяких преференцій.
Haya yote kura ya maoni ni upuuzi, ni upuuzi na udanganyifu wa kisiasa.
Це все блеф, бред і маніпуляції політичного рівня для того, щоб
Kutuitisha sisi na nchi za magharibi kwa maoni yao ya kinyuklia, sidhani mgomo wa nyuklia utatokea. Si rahisi sana kutekeleza mgomo wa nyuklia kama raia wa kawaida anavyofikiria. Hili ni jambo zito sana.
залякати. Це дуже серйозний вопрос.
Вони спонукають до ще більшої ескалації конфлікту, призводять ситуацію, коли людина, не маючи вибору на окупованій території, примушена виконати дії, які її спонукають адміністрації своїй.
Wao Warusi wanachochea kuongezeka kwa mzozo mkubwa zaidi na kusababisha mtu aliyeko kwenye maeneo yaliyotekwa kukosa chaguo, na hivyo inamlazimu aendane na shughuli za utawala wa leo.
Фейк, який нам не потрібен. Фейк, який нам не потрібен.
Ni kura ya maoni ambayo ni bandia, hatuhitaji.
Ми
Sisi ni wana Ukraine na hatuhitaji chochote kwa Urusi ambacho wao wanajaribu kutulazimisha ndani ya taifa letu.
українці, і нам не треба російське все, що вони нав'язують. Бо Путін – це зло.
Kiongozi wa nchi inayojiita Donetsk People's Republic, Denis Pushilin, amechapisha video kwenye chaneli yake ya Telegram akiikaribisha kura hiyo.
Wapendwa wenzangu, tuliongojea wakati huu kwa zaidi ya miaka 8. Tumekuwa tukingoja usiku kwa wasiwasi na siku za mafadhaiko kwenye mstari wa mbele na nyuma ya mapambano. Tumesubiri kwa wakati huu kama watu wanaosubiri kuona familia zao zikirudi baada ya miaka mingi ya kutengana.
Wakati hayo yakijiri, wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamesema kwamba wamebaini Urusi imetenda uhalifu wa kivita nchini Ukraine, ikiwemo mauaji, mateso na ukatili wa kingono. Tume huru ya uchunguzi pia imesema kuwa raia wa Ukraine walihamishiwa Urusi kwa nguvu, ambapo walielezea kupigwa na kuteswa kwa kuunganishwa umeme katika miili yao. Leonard Mubali, BBC.
Namna sasa tukirejea Afrika Mashariki, Wizara ya Afya nchini Uganda imethibitisha vifo vya wagonjwa wengine watatu siku ya leo, akiwemo msichana mwenye umri wa miaka 12 na hivyo kufikisha idadi ya watu 11 ambao wamekwisha kufariki dunia, huku kati yao 8 walifariki mapema kabla ya kuthibitishwa uwepo wa ugonjwa huu na wizara. Mwandishi wetu Isaac Momena na taarifa kamili.
Katika ripoti mpya ya Wizara ya Afya ya Uganda iliyotolewa leo alasiri, wagonjwa watatu wa Ebola ya Sudani wamethibitishwa kufariki wilayani Mubende, ikiwa mmoja kutoka wilaya jirani, na kufikia sasa idadi ya wagonjwa waliofariki na wale waliofariki nje ya hospitali 8 wamefikisha idadi ya 11. Mapema mkuu wa wilaya ya Mubende Bi Rosemary Byabashaija amefahamisha mkutano wa waandishi habari leo mchana ofisini kwake kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa wa Ebola. Anaelezea.
Today, as we talk,
Kufikia leo wakati nazungumza, kwa sasa tuna wagonjwa 26, kati ya hao 11 ni mahututi, wengine 15 hali yao inaendelea kuwa nzuri, hata wameanza kula chakula. Jana usiku msichana wa umri kati ya miaka 12 na 13 amefariki, na kufikia sasa wagonjwa waliopoteza maisha yao hospitalini ni watatu.
from the hospital.
Katika ripoti iliyotolewa na Wizara ya Afya, timu ya dharura ya wizara inaendelea kutafuta watu wengine 58 wanadhaniwa kutangamana na wagonjwa wa Ebola waliothibitishwa baada ya sampuli za vipimo vyao kuchukuliwa na kuonyesha ni wagonjwa wa Ebola. Mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ya Sudani ulitangazwa siku ya Jumanne na Wizara ya Afya ya Uganda baada ya mgonjwa aliyefariki siku ya Jumatatu, mwanaume wa umri wa miaka 24 katika kijiji cha Madudu wilayani Mubende. Mkuu wa wilaya ya Mubende katika mkutano na waandishi habari anasema watu wengine walio na dalili za ugonjwa wa Ebola ya Sudani wanajificha, hawataki kwenda hospitali.
The challenge we have is that our community is up to
Changamoto tulionayo, wakazi wa sehemu hii baadhi yao hawakukubali kuwa huu ni ugonjwa wa Ebola. Wengi wao wanafikiria wamerogwa na wengine wanasema ni mpango wa serikali kuwamaliza. Kwa mfano, wagonjwa walio na dalili za Ebola ukiwaambia waacha tuite timu ya dharura, mtu anasema mimi sitakwenda hospitali, nitabaki hapa hapa nyumbani.
say for us, we are not going there for medication.
Afisa wa Wizara ya Afya anayeshughulikia magonjwa ya mlipuko Kamanda Daktari Henry Chobe anasema wamepeleka timu ya wataalamu katika wilaya nyingine jirani na Mubende baada ya kupata taarifa ambazo hazijathibitishwa na Wizara ya Afya ya wagonjwa wengine waliofariki. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Shukran Isaac Mumena kutoka Kampala. Msikilizaji, taarifa hizi na nyingine nyingi unaweza kuzisoma kwa kina katika mtandao wetu bbcswahili.com. Iko hii hapa inasema Marekani kuchukulia kwa uzito vitisho vya Urusi kutumia nyuklia dhidi ya Ukraine. Lakini kwa nyingine hapa anasema nitajivunja mkono, mguu wangu, nitafanya lolote kuepuka kwenda vitani Ukraine. Imewekwa saa 5 zilizopita. Lakini nyingine hapa inasema kwamba mtoto wa Desmond Tutu azuiwa kuendesha ibada ya mazishi kutokana na ndoa yake ya jinsia moja. Lakini mtoto asikika akilia kwa heri baba, huku babake raia wa Urusi akienda vitani Ukraine. Tembelea tovuti ya BBC Swahili kusoma taarifa hizi kwa kina. Hii ni BBC. Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, saa 12 kasoro robo Afrika ya Kati. Unaendelea kusikiliza Dira ya Dunia kupitia Gulf Radio nchini Kenya. Taarifa kuu jioni ya leo. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wagundua kuwa Urusi ilitekeleza uhalifu wa kivita nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na utesaji na unyanyasaji wa kingono. Na katika mjadala leo tunaangazia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa jijini New York na kuuliza, je, viongozi wa Afrika wamewasilisha hoja muhimu kwa maisha ya watu wa kawaida? Hii ni BBC. Nam ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza pia kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga na punde utaungana na mwenzangu Roncliffe Odit katika mjadala. Tanzania imesema kwamba ipo tayari kuendelea kushiriki kikamilifu katika mipango ya kutoa jeshi lake ili kulinda amani katika sehemu mbalimbali zenye migogoro duniani. Katika mkutano wa 77 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema migogoro inayoongezeka kila uchao inasababisha athari mbalimbali kwa binadamu na kurudisha nyuma juhudi za maendeleo. Hivyo nchi hiyo itaendelea kutumia diplomasia katika kutatua migogoro.
In maintenance of peace and security, Tanzania has always believed in diplomacy as the
Katika kudumisha amani na usalama, Tanzania siku zote imekuwa ikiamini kuwa diplomasia ndiyo chombo bora cha kutatua migogoro. Uzoefu umetufundisha kwamba katika vita kila mtu hupoteza, ikiwa ni pamoja na wale wasiopigana. Kwa hivyo ni ombi letu kwamba kutokana na mizozo ya kimataifa, lengo letu libaki kuwa ni kulinda maisha ya binadamu, haswa watoto na wanawake na ustawi wa watu. Kwa hamasa hiyo hiyo, operesheni za ulinzi wa amani zimesalia kuwa mojawapo ya vyombo vinavyotegemewa zaidi vya kukuza amani na usalama duniani. Tanzania inajivunia kuchangia jeshi lake katika misheni 5 kati ya 16 zilizopo za kuchangia amani duniani kote. Pamoja na hali hiyo, Tanzania ipo tayari kuchangia zaidi iwapo itaombwa kufanya hivyo.
and if requested to do so.
Katika hatua nyingine, Mpango amesema kitu kikubwa ambacho nchi yake imejifunza kutokana na janga la virusi vya korona ni dunia kuweka mikakati na kujiandaa na majanga mengine ya aina hiyo ambayo yanaweza kutokea wakati wowote.
Africa's marginalization in the provision of vaccines,
Kutengwa kwa Afrika katika utoaji wa chanjo kulisisitiza haja ya nchi za Afrika kufanya kazi pamoja katika maendeleo ya ukuzaji wa ufumbuzi wa asili kupitia utafiti wa pamoja wa matibabu ya kisayansi. Janga hilo pia liliweka wazi hitaji la kuwekeza zaidi katika kutoa elimu ya afya ya umma, haswa dawa za kinga, ili kujenga ustahimilivu wa mtu binafsi, ikiwa ni pamoja na usawa wa mwili, lishe bora na tabia.
healthy diet and habits.
Nam ni makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Mwamko wa kijamii katika masuala ya ulemavu umechangia kupungua kwa imani potofu ama hofu iliyokuwa ikisababisha watu wenye ulemavu hususan viziwi kufichwa ama kutopelekwa shule. Hali hiyo imesababisha kuongezeka kwa mahitaji makubwa ya wataalamu wa lugha ya alama. Halima Nyanza amezungumza na mtaalamu mkalimani wa lugha ya alama Jane Malimbo juu ya hali ilivyo wakati leo dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya lugha ya alama, siku ambayo huambatana na wiki ya viziwi duniani.
Hatujui kwa sensa ya mwaka huu viziwi watakuwa ni wangapi. Kwa hiyo mahitaji kwenye jamii ni makubwa, kwa sababu wamekuwa wakijishirikisha katika sekta tofauti tofauti za kiuchumi, kisiasa na hata kijamii pia.
Kuwepo kwa lugha hii ya alama binafsi naona kumesaidia vipi jamii?
Kumesaidia kwa kiasi kikubwa. Kwanza imeondoa ule unyanyapaa. Hapo awali lugha ya alama ilikuwa haitambuliki, ilikuwa ni kama lugha yao, ni viziwi wenyewe kwa wenyewe wanawasiliana. Jamii kwa ujumla ilikuwa haitambui kabisa lugha ya alama, lakini sasa hivi tunashukuru hata serikali imeweza kutunga sheria pale mwaka 2010 ya watu wenye ulemavu na kuitambua lugha ya alama kama lugha rasmi ya mawasiliano kwa jamii ya viziwi. Nimeshawahi kukutana na tukio la mtoto alibakwa, mtoto wa shule ya msingi Buguruni, lakini kwa kukosekana ule ukalimani ilileta shida na hata mtuhumiwa aliweza kuachiwa. Mimi niliitwa kwenda kufanya ukalimani mahakamani, hatua za mwisho, wakati tayari mlalamikaji alishatoa ushahidi wake kwa tabu, na huyu mtu alikuwa ni kiziwi wa kuzaliwa. Haikusaidia sasa kwa upande wa mahakama kutoa haki kwa mtoto huyu, pamoja na kwamba nania ya daktari ilionyeshwa ni kweli kaingiliwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniumiza, nikasema huyu angepata ukalimani toka awali angeweza kuwa alijieleza sawasawa na mahakama ingemtia hatiani mtuhumiwa.
Na kwa sasa unadhani kuna watu wengi ambao wamejifunza lugha hii ya alama?
Ni wengi sana. Sema ule uendelevu wa lugha sasa ni jambo la mtu binafsi, lakini jamii imepata mwamko. Kupatikana kwa fursa za ajira katika sekta mbalimbali kumesababisha watu wengi tena wenye taaluma tofauti tofauti kupenda kujifunza, kwa sababu inaonekana kama nayo imekuwa ni ajira mbadala sasa. Watu wengi wamejifunza lugha ya alama lakini hawajajifunza ukalimani. Lakini sasa hivi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatoa kozi ya ukalimani. Kwa hiyo kujifunza lugha ni jambo jingine na kujifunza ukalimani ni jambo jingine.
Inapaswa mtu ujue lugha ya alama na pia ujue ukalimani.
Ndiyo, kwa sababu unaweza ni sawasawa na mtu anayejua lugha ya kuongea. Kwa hiyo kujifunza lugha ya alama ni jambo moja na kujifunza ukalimani ni jambo jingine. Ili kujenga jamii jumuishi, basi hii lugha ingeweza kuenda kufundishwa hata kwenye shule za msingi, ikawa lugha kama lugha zingine, watu wakajifunza, ili kila mahali kiziwi atakapotokea basi aweze kupata mtu wa kuwasiliana naye. Viziwi tunao mitaani, tunao kwenye familia na sehemu mbalimbali. Hatuwezi kufika katika kiwango cha ukalimani, lakini kile kiwango cha kuijua lugha.
Nam ni Jane Malumbo kama alivyozungumza na Halima Nyanza. Tukiendelea kuangazia masuala hayo hayo, wiki hii ni wiki ambayo walimwengu husherehekea mafanikio ya watu viziwi. Katika maadhimisho hayo tunaangazia kampuni moja nchini Rwanda iliyopiga hatua katika kuwaajiri viziwi. Mwandishi wa BBC Agnes Penda alizuru kiwanda cha kampuni hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa kawaida unapoingia kwenye kiwanda, sauti za mashine husikika na pia gumzo la watu wakiendelea kuchapa kazi, lakini hapa ni mashine tu, alafu kimya cha mshindo. Ila unapokaribia unakuta mazungumzo hapa ni ya kwa lugha ishara. Julie Rajiraneza, mkurugenzi mkuu wa kiwanda cha Masaka Creameries, anaeleza wafanyikazi 30 kati ya 35 humo kiwandani hawana uwezo wa kusikia.
We intentionally hire from the deaf, the socially inclusive company.
Tumehakikisha tumetoa nafasi za ajira kwa walio na ulemavu wa kusikia.
Right now, over 50% of our workforce.
Kufikia sasa 50% ya wafanyikazi wetu ni wale walio na ulemavu huo. Binafsi sioni watu hawa kama walemavu.
Personally, I don't see people with hearing impairment as disabled.
Mwanzilishi wa kiwanda hiki aliamua kuajiri wanaoishi na ulemavu wa aina hii baada ya kuona matatizo wanayopitia katika kutafuta ajira. Mutageleva Harriet akinyeleza masaibu aliyopitia wakati wa kutafuta kazi.
I went to some supermarket.
Nilikuwa kwenye maduka makubwa mjini kutafuta ajira, wakawa wanauliza unawasilianaje na wateja na huwezi kusikia? Hilo ndilo lilikuwa suala lao kuu.
How are you going to communicate with them?
Wafanyikazi wote wa kampuni hii ni sharti wajifunze lugha ishara wakati wa kuajiriwa ili iwe rahisi kwao kuwasiliana na wafanyikazi wenzao.
So here at Masaka, we basically use 4 languages:
Hapa katika kiwanda hiki cha maziwa cha Masaka tunatumia lugha ya Kiingereza, Kinyarwanda, Kifaransa na hata lugha ya Sing.
Kinyarwanda, sign language. So we don't see the disability, we don't actually call it a disability, but we look at the ability in them.
Tumeamua kutoa jukwaa kwa wafanyikazi wote walemavu na wasio na ulemavu wa kusikia kutangamana na wenzao.
What we do as a company, what and what has
Wote wana vipaji vya kipekee, wana uwezo wa kufanya mambo mengi tu.
to give a platform. If one is able to prove that they can deliver, why not give them a chance?
Uimina anaishi na ulemavu wa kusikia na ameajiriwa na Masaka Creameries ya Rwanda. Anaeleza mafanikio yake tangu kuajiriwa.
Before, when I came to Masaka Creamery, I only found 7 deaf people.
Nilipopata ajira katika kiwanda hiki nilikutana na wenzangu 7 wasio na uwezo wa kusikia.
Now it is increasing in,
Sasa idadi yetu hapa katika kiwanda cha Masaka imeongezeka.
and now I'm studying in university.
Mimi nimefanikiwa kusoma katika chuo kikuu na hata nimeolewa. Ninalipa mpaka kodi ya nyumba.
I'm having a husband, I'm having a rent to pay.
Watu wanaoishi na ulemavu wa kutosikia husherehekea mafanikio yao kila wiki ya mwisho wa mwezi wa Septemba. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuhimiza mataifa kutambua lugha ishara kama lugha ya mawasiliano. Agnes Penda, BBC.
Nam, ripoti yake Agnes Penda inatupeleka moja kwa moja viwanjani kwake Omari Mkambara.
Nikianza na taarifa za kandanda, meneja wa timu ya taifa ya England Gareth Southgate amesema yuko tayari kuendelea kumuunga mkono beki Harry Maguire ambaye kwa siku za hivi karibuni amepoteza namba katika kikosi cha kwanza cha klabu yake ya Manchester United. Maguire ambaye ni nahodha wa United amepokwa namba na Mfaransa Raphael Varane ambaye kwa sasa anacheza pacha na Mwargentina Lisandro Martinez the Butcher kuelekea mchezo wa hapo baadaye wa UEFA National League ambapo England itashuka dimbani kuwakabili Italia kwenye dimba la San Siro. Meneja huyu wa England amesema ni wakati mgumu kwa Harry Maguire, lakini ni jukumu lao na ni muhimu kikosi cha England kumsaidia Maguire kurejea kwenye ubora wake. Nikimnukuu Southgate anasema, ni wazi ni wakati mgumu kwa Maguire, lakini tutamsaidia kurejea ubora wake na ni moja kati ya wachezaji muhimu katika kikosi chetu na ni moja kati ya watu bora kwenye timu ya England. Mwisho wa kumnukuu. Maguire anatarajiwa kuwa moja kati ya nyota watakaoanza katika mchezo huo utakaopigwa muda si mrefu. Mbali na mchezo huu wa England, kuna mechi zingine za UEFA National League ambazo zitapigwa. Wajerumani watakuwa wenyeji wa Hungary, wakati Bosnia Herzegovina wakipimana ubavu na Montenegro. Finland watakuwa nyumbani Olimpico Stadion kuwakabili Romania, huku Georgia wao wakicheza na Macedonia. Katika dimba la Huevana, Bulgaria watakuwa wenyeji wa Gibraltar. Na sasa ni kujuze matokeo ya michezo ya kirafiki ya kimataifa iliyokwisha kumalizika mpaka hivi sasa. The Indomitable Lions Kameruni wamekubali kuchapwa na Azerbaijan goli 2 bila majibu. Ethiopia wao wametoshana nguvu na Sudani kwa sare ya kufungana goli 1-1. Korea Kusini wakatoshana nguvu na timu ya taifa ya Costa Rica. Kuna michezo mingi ya kimataifa ya kirafiki inaendelea, lakini hapo baadaye kutakuwa na mechi zingine kali ambazo za kuvutia. Timu ya taifa Misri watakuwa dimbani kualika Niger. Mabingwa mara tano wa dunia timu ya taifa Brazil watakuwa dimbani kucheza na Ghana. Algeria watakuwa na wakabili timu ya taifa ya Guinea, wakati Mali wakipepetana na Zambia. Morocco the Atlas watakuwa nyumbani kuwaalika Chile. Na nchini Tanzania, wachezaji wawili wa timu ya taifa ya mchezo wa kuogelea wameondoka leo hii kuelekea huko Italia kushiriki mashindano ya dunia ya uokoaji. Kocha wa mchezo huo Michael Power anaelezea wachezaji gani ambao wameondoka leo hii.
Wameondoka wachezaji wawili ambao ni Natalia Ladha na Debat Mpilinga. Wameenda Italy, watakaa kule kwa zaidi ya siku 10 kwenye mashindano ya life saving, mashindano ya uokoaji, life saving competition. Ni mashindano ambayo yana event tofauti tofauti, mashindano makubwa sana.
Na nikisalia kwenye mchezo huo huo wa kuogelea, Tanzania wanatarajiwa kuwa wenyeji wa michuano ya Canazone 3 itakayofanyika mwezi Novemba mwaka huu. Michael Power anaelezea mataifa ambayo yatashiriki michuano hiyo.
Okay, mataifa ambayo mpaka sasa hivi aliyo confirm ni Zambia, Uganda, South Africa, Namibia, Burundi, Rwanda, Kenya, Sudan ndio watu ambao wameconfirm sasa hivi. Lakini napo tumewalika waliotoka kanda nyingine ya juu. Kuna kanda ya kama Malawi, Kana Zone 5 na Kana Zone 4. Kwa hizo nazo tunaalika kwa sababu na wao wanatualika. Kwa wenyeji kama sisi Tanzania na wenyeji wenzetu ambao ni Kana Zone 3 wanakuja, alafu na wengine kama Malawi, Botswana wanaweza kuja kushiriki mashindano haya.
Na katika mchezo wa masumbwi, bingwa uzani wa juu wa WBC Tyson Fury amesema Mwingereza mwenzake Anthony Joshua hataki kupigana naye katika pambano la kuwania ubingwa baadaye mwaka huu. Fury mwenye miaka 34 alimpa nafasi Anthony Joshua licha ya Anthony Joshua kupoteza mikanda yake yote mbele ya bondia Alexander Usyk. Fury anasema mpaka sasa timu ya Joshua haijasaini mikataba ambayo ilikuwa imewekwa na pambano hilo lilipangwa lifanyike Desemba 3 mwaka huu. Ni hayo tu kwenye michezo jioni ya leo, nikutakie weekend njema. Naitwa Omari Mkambara.
BBC.
Hujambo msikilizaji, ni wakati wa Global Newsbeat. Mimi ni Phyllis Mwatee.
Ni mwanamuziki Ruger ambaye ametangaza kupitia mtandao wa Instagram kwamba ameokoka na sasa Yesu ndiye mwokozi wa maisha yake. Haya yanajiri huku kukisubiriwa albamu yake mpya baadaye mwaka huu. Sasa mashabiki wanasubiri kuona iwapo mdundo na mashairi ya Ruger yatabadilika kwenye albamu hiyo mpya, kwani nyimbo hizi alizotoa tayari hazina maadili yoyote ya Kikristo. Wengine wanasema huenda ni kiki tu. Familia moja huko Uingereza imefurahi sana baada ya dereva mmoja wa lori kumwachia mwanawe ambaye anaugua ugonjwa wa autism ambaye hawezi zungumza kabisa zawadi ya lori dogo la kucheza na barua aliyoandika kwa mikono yake mwenyewe. Dereva huyo aliandika kuwa ni shukrani yake kwa Alex Chesters ambaye husimama barabarani mara kwa mara akiwapungia madereva wa lori mikono kwa tabasamu kubwa.
BBC.
Na hiki ni kibao kipya kabisa kutoka kwa mwanamuziki Eddie Kenzo ambaye ameelezea kuwa ameangazia mdundo huu mpya ambao anauita Kadongo Kamu, na ni mdundo wa kitamaduni ambao hata marehemu mama yake aliupenda sana. Anasema kwamba anahimiza wanamuziki wa mdundo huu wasiwache kuimba kwani utamaduni ni muhimu. Wanunuzi wa Tesla, ipo shida kidogo. Sasa Tesla inataka karibu magari milioni 1.1 nchini Marekani yarudishwe kwa kampuni hiyo. Kisa na maana, madirisha yanaweza kufungika haraka sana na kubana vidole vya watu. Tesla inasema sasisho la programu litarekebisha tatizo hilo. Fally Ipupa kwenye ziara yake inayoendelea Marekani anasema kwamba anatumbuiza kwenye vilabu vya watu binafsi tu na sio kwa kumbi kubwa kama vile alivyozoea. Anasema kuwa jukumu lake kuu sio tu kuwakilisha watu wake bali pia kutumia mafanikio yake kusaidia watu wengine. Hii ni Global Newsbeat.
BBC.
Na ndivyo anavyoondoka Phyllis Mwatee katika makala ya Global Newsbeat. Unaweza pia kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, na ukaandika maoni yako hapo katika ukurasa wa Facebook kama alivyofanya Isaya Sambo mpenda amani kutoka Tanzania. Anasema watu wenye ulemavu wanahitaji sana ushirikishwaji kwenye shughuli za kustawisha uchumi wa mataifa yetu. Lakini Nicholas Godfrey Kayago kutoka Kibwiga, Buhigwe, Kigoma anauliza dalili za ugonjwa wa Ebola ni nini? Kama dalili zipo, basi mataifa jirani na Uganda yaanze kutoa elimu. Wazazi wengi kutoka katika ukanda wa Afrika Mashariki ambao ndio wadau wakubwa wa elimu wamekuwa na kasumba ya kuwapeleka watoto wao kusoma nchi za nje, wakiamini ndiko kuna elimu iliyo bora na kuvibeza vyuo vya nchi zao, jambo ambalo limeamsha mijadala na kuwakutanisha wadau wa udhibiti ubora wa elimu Afrika Mashariki kukutana na kujadili mbinu za kudhibiti ubora wa elimu. Frank Mavura anaripoti.
Ili kuhakikisha ubora wa elimu katika mataifa ya Afrika Mashariki unaimarika na kuendana na elimu ya kisasa inayotolewa katika vyuo vikuu, wadhibiti ubora wa elimu ya juu Afrika Mashariki wanakutana pamoja kuweka mikakati ya kuimarisha kiwango cha elimu ya juu katika nchi zao. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa William Anangisye, anaona kadri teknolojia inavyokuwa, kuna umuhimu wa kuimarisha udhibiti ubora wa elimu ya juu ili kutengeneza wahitimu wanaoweza kuwa na ushindani sio tu Afrika Mashariki bali duniani kote.
Lazima tuwe na viwango ambavyo vitasababisha sisi tuwe na uwezo wa kuweza kuzalisha wahitimu ambao watashindana kimataifa. Kwa swala mtu kwenda kumpeleka mtoto China au hilo ni swala la familia, ni hatuwezi kuingilia wala serikali haiwezi kuingilia. Lakini tunachosema kwamba vyuo vikuu vilivyopo Tanzania visimamie ubora, na sisi tutahakikisha kwamba ubora unapatikana. Tutazalisha watu ambao ni bora, wenye uwezo wa kushindana kimataifa na kikanda pia.
Katibu mtendaji wa Baraza la Vyuo Vikuu Afrika Mashariki Profesa Gaspard Banyankimbona na katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU Profesa Charles Kihampa wanaona kuwa nchi za Afrika Mashariki hazina budi kuhakikisha kuna ulinganifu wa elimu inayotolewa katika vyuo vikuu ili kuzalisha wahitimu wanaoweza kutambulika na kujiajiri.
Ni lazima kabisa tuaminiane. Hiyo tumeanza kuitatua na kuunda tulivyoviita centers of excellence. Zinakuwa ni well equipped, zinakuwa na walimu wa kufaa. Kwa hiyo mtu akienda Uchina, hata akienda Marekani anapoteza muda wake. Kama centers of excellence kama hii ambayo iko Nelson Mandela Institute of Science and Technology in ICT, kama hii iko Morogoro in agriculture. So kila kitu kinaweza kikafanyika hapa. Uaminifu ndo wa muhimu.
Kwa hiyo mtu anaweza akatoka Tanzania anakwenda nchi yoyote ile duniani ambayo sasa inaonekana kwamba Tanzania hii iko katika mashirikiano yale ya Baraza la Afrika Mashariki. Kwa hiyo utambuzi sasa unakuwa ni rahisi. Kwa hiyo mtu anaweza kwenda kufanya kazi sehemu nyingine yoyote duniani, anaweza kwenda kuendelea na masomo ya elimu ya juu katika nchi yoyote ile duniani.
Rai imetolewa kwa wadau wa elimu kuamini elimu inayotolewa na vyuo vya Afrika Mashariki ikiwa ni moja ya jitihada za kuinua elimu na kutoa nafasi kwa vyuo hivyo kuimarika kielimu. Frank Mavura, BBC.
Nam, moja kwa moja msikilizaji, usiache kutembelea tovuti ya BBC Swahili kujisomea taarifa hiyo na nyingine nyingi tu kama hii hapo. Hivi ndivyo almasi hii kutoka Afrika ilipoishia kumilikiwa na familia ya Malkia Elizabeth. Unaweza ukaingia hapo ukaisoma kwa kina ikoje, na kuna picha hapo ilikuwaje, utayapata hapo vizuri. Lakini nyingine, Putin atafaidika vipi na kupoteza nini kutokana na usajili wa wanajeshi wa ziada? Tembelea tovuti ya BBC Swahili kujisomea taarifa hiyo pia. Nyingine iko hapa inafanya vizuri. Je, ni kweli wanajeshi wa NATO wanapigana Ukraine? Fahamu aina ya watu watakaojumuishwa kwenye jeshi la Urusi. Usiache kutembelea hapo msikilizaji, kujisomea kwa kina taarifa hizo. Matangazo haya yanasikika pia kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Na sasa nampisha Roncliffe Odit katika mjadala.
Naam, shukran sana Martha Saranga kutoka studio zetu Dar es Salaam. Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Ron Clifford nikiwa hapa Nairobi, na kama ulivyotaja hii leo tunaangazia swala zima la mkutano wa Umoja wa Mataifa ambao umekuwa ukiendelea katika jiji la New York. Sasa viongozi kutoka mataifa mbalimbali walifika pale katika mkutano huo ambao unalenga tu kuweza kujadili ufanisi ambao umeafikiwa na changamoto ambazo zinakabili mataifa mbalimbali ambao ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Viongozi wa Afrika walifika pale akiwemo Rais wa Kenya William Ruto, akiwemo naibu rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Wamefika pale na kuweza kuwakilisha mataifa yao katika kutoa hoja zao mbalimbali. Lakini swali ambalo kila mtu anabaki akijiuliza ni je, viongozi hao wa Afrika waliwasilisha hoja za msingi zinazohusu maisha ya kawaida ya wakazi wa Afrika? Kwa mfano, ukosefu wa usalama katika eneo la mashariki mwa DRC, ukosefu wa chakula nchini Kenya, Somalia, vita vinavyoendelea nchini Ethiopia na matatizo mengine ambayo kwa ujumla yanawakabili viongozi na wananchi wa mataifa ya Afrika. Hilo ndilo swali kuu ambalo tunajadili leo, na ili kuweza kujadili hili ninao wachambuzi wawili, Ibrahim Rahbi na Deus Kibamba, wote wanajiunga nami kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tutakuwa tunajaribu kuvunja vunja vipengele hivi na kuangalia vipi kwamba viongozi wa Afrika walikuwa katika kikao kile, na je, hoja za msingi ambazo zinahusu maisha ya watu wa kawaida ziliweza kujadiliwa? Kama wewe una swali unaweza ukafuatilia ama kuuliza swali lako katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Lakini sasa nianze na wewe Deus Kibamba, wewe ni mchanganuzi wa masuala ya kidiplomasia na vilevile siasa za Afrika Mashariki. Kila mtu ndio swali kuwa analijiuliza, viongozi waliofika New York kutoka Afrika Mashariki na Kati, je, waliwasilisha hoja za msingi zinazohusu maisha ya wananchi wa kawaida?
Nafikiri nakushukuru sana kwa kunikaribisha. Nafikiri kwanza, hoja ya kwanza sio hata wamewasilisha hoja zito kiasi gani na zina maslahi kwa nani. Hoja ya kwanza, wamefika wakawasilisha hoja. Kwa hivyo hilo nalo ni muhimu, kwa sababu mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ni nafasi nzuri sana kwa ajili ya kuzungumza na dunia, na wao ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hivyo kulikuwa na wakati hapo ambapo baadhi ya nchi zetu zilikuwa zinaanza kukwama kuwapeleka viongozi wakuu wa kitaifa kwenye mikutano hii ya kidunia, iwe mikutano ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na mingineyo ambayo naweza kuiita kwa lugha nyepesi mikutano saidizi. Kwa hivyo kwamba wameweza kufika, tumepata ugeni kule Marekani, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amekuwepo. Hilo ni jambo ambalo naliona ni jambo zuri kwa ajili ya Tanzania kuweza kuzungumza na dunia. Ametoa hoja zinawasilisha maslahi ya wananchi, nadhani sawa. Nimemwona akizungumza kwa mfano masuala ya haja ya kufikiria masuala ya bioanuwai, dunia ielekee kwenye kutazama
Nishati gani inaweza kufaa kwa ajili ya kuzalishwa kutoka kwenye ukanda wetu huu, na kwamba labda mafuta kwa mfano, Afrika isizuiwe kuzalisha mafuta kwa mtindo huu ambao tunazuia. Yeye anasema kwa maoni yake, serikali ya Tanzania inaona kwamba muhimu sana ni zile tafiti za awali kabla ya kuwekeza kwenye miradi hiyo ya uchimbaji wa mafuta au gesi. Tafiti hizi je, zinafanywa vizuri kiumaridadi, kitaalamu? Na je, masuala ambayo yanagundulika kwamba yanaweza yakawa na madhara kwa wananchi lakini kwa dunia yanafanyiwa kazi sambamba na hiyo miradi yenyewe ya uwekezaji? Nadhani kwamba kwenye hilo ametoa hoja ambayo wananchi wengi wangependelea kuisikia.
Naam, Dr. Philip Mpango aliyewakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kikao hicho cha Umoja wa Mataifa. Rais William Ruto wa Kenya vile vile alikuwa pale na yeye amezungumzia masuala mengi ikiwemo swala la mabadiliko ya tabia nchi na jinsi ambavyo limeathiri sana kilimo katika mataifa ya Afrika Mashariki. Lakini vile vile jambo moja alilotaja ni kuhusiana na madeni na kuyataka mataifa matajiri ambayo yanawakopesha pesa mataifa maskini ya Afrika kuweza kushughulikia hilo na labda kuwapunguzia madeni hayo. Ibrahim Rahbi, hili wewe binafsi umelichukulia kwa mtizamo upi?
Ni kweli Bwana Ruto amezungumza hayo mambo nje ya kuzungumzia kuhusu uchaguzi wa Kenya ulivyokwenda, amezungumzia kuhusu masuala ya njaa pia kwenye pembe ya Afrika, akizungumzia hasa ukame umeochukua zaidi ya karibu miaka 4 hivi sasa. Ukiangalia pembe ya Afrika imepigwa na ukame mkubwa sana ambao umekwenda kuathiri karibu nchi zote za Somalia, Ethiopia, Eritrea, Djibouti kuja mpaka Kenya. Kwa hiyo kumekuwa na athari kubwa sana hiyo, lakini amezungumzia kuhusu madeni hayo. Alikuwa sahihi Bwana Ruto kuzungumza hivyo kwa sababu tumetoka kwenye karibu miaka 3 ya nyuma kwenye janga kubwa la corona ambalo kuwa nchi zilikuwa zinatakiwa zilipe wakati uchumi za dunia zilikuwa zimecheza. Usiangalie tu chumi zetu za Kiafrika zilivyokuwa zimedondoka. Kwa hiyo tulikuwa kwenye wakati mgumu na nchi bado zipo kwenye wakati mgumu, wakati mataifa ya Kiafrika yanayoendelea hasa kwetu huku Sub-Sahara yanapojaribu kutaka kujikamua au kutaka kujinyoosha sasa yaanze kutengeneza chumi zao, ndio tunakuja kukutana na vita kubwa ya Ukraine ambayo kuwa imekwenda kutudhoofisha zaidi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo amezungumza kuhusu kuongezewa muda zaidi wa madeni yapelekwe muda mrefu zaidi, lakini pia ametaka kukopeshwa zaidi ili watu waweze kufanya vizuri au kuweza kunyanyua tena uchumi wake. Alikuwa yuko sahihi, amekuwa sahihi kwa mambo hayo, na si yeye tu. Amezungumza rais wa Senegal Macky Sall kuzungumzia kuhusu Afrika. Shida tu moja ilikuwa kuna kitu ambacho tulienda kukizungumza mara nyingi, tulienda kuzungumzia kuhusu pia chakula kutoka Ukraine. Hata ukiangalia Afrika ilipiga kelele kubwa sana kwa angalau kupata msaada wa chakula kutoka Ukraine. Utakumbuka Macky Sall alienda mpaka kuonana na Putin kule. Na ilivyokuja kupitiwa mkataba wakati ya Ukraine na Uturuki na Umoja wa Mataifa kuanza kutoa chakula, tumeshangaa kuona kuwa Afrika imepewa kiwango kidogo sana, ni 17% tu ambayo imeletwa Afrika na 10% peke yake imeenda Misri. Ukiangalia 7% imekuja upande wetu. Kwa hiyo hata waliokuwa wanahisi kuwa wao hawapo kwenye matatizo ndio wamekuwa wa kwanza kuchukua kile ambacho walikuwa wakikihitaji upande wa pili kije. Lakini ugumu wa mkutano huu kwa Afrika kwa kipindi hiki, wamekwenda na hoja nyingi ambazo zinaelezea mabadiliko ya hali ya hewa. Hata Bwana Ruto alilizungumza, ambayo athari yake imekuja vibaya sana kwa kwetu Afrika. Tumeshuhudia ukame, tumeshuhudia mafuriko hapo Sudani Kusini, Chad na nchi kama Niger zimekumbwa na mafuriko mabaya. Kule Sierra Leone tumeona mambo yamekuwa tofauti kabisa, lakini dunia iko na wazo moja tu, imekuwa mkutano mzima umebeba mada moja na Ukraine na Urusi. Kwa hiyo hata hoja zao zina mantiki na ni nzuri, lakini zimekwenda wakati mgumu sana. Kwa hiyo utekelezaji wake utakuwa bado ni vile vile wa kusuasua, kwa sababu kwenye mabadiliko ya hali ya hewa ukiangalia wachafuzi wakubwa Marekani, China na nchi nyingine zilizoendelea, na athari kubwa inakwenda kwenye nchi ambazo hazigusi kabisa. Mfano Pakistan imekumbwa na mafuriko mabaya, Asia Kusini tumeona tumeshuhudia kule Nepal, Bangladeshi imekumbwa na mafuriko mfululizo pamoja na huku kwetu. Lakini wazalishaji hasa wa matatizo haya wako kama kwenye kivuli fulani ambacho kinawakinga hivi sasa, wamejikinga kwenye kivuli cha mgogoro wa Urusi na Ukraine. Kwa hiyo hawawezi kutusaidia lolote kwa hivi sasa, isipokuwa watazunguka zunguka na muda utakwisha na mkutano utakwisha.
Viongozi wa Afrika wamewasilisha kile walitakiwa kukipeleka, isipokuwa wamewasilisha kwa wakati ambao naweza kusema haukuwa sahihi.
Naam. Wakati ambao haukuwa sahihi, ndivyo anavyotaja Ibrahim Rahbi. Wacha nirudi kwako Deus Kibamba. Kwa msikilizaji na faida yake atakuwa anajiuliza wakati gani ungekuwa sahihi, kwa sababu hapa wapo viongozi katika jukwaa kubwa sana jijini New York.
Labda niseme ndugu yangu anachozungumza ni kwamba wakati kutokuwa sahihi ni kwamba ni namna tu nzuri ya kidiplomasia ya kuzungumza kwamba matatizo ya dunia hii yamekuwa yanapata hamasa na bashasha ambayo hailingani. Afrika ikipata tatizo hata kubwa kabisa, janga la ajabu kabisa, unakuta linavyozungumzwa kwenye mikutano mikubwa ya kidunia inakuwa ni kwa udogo sana ukilinganisha na linapokuwa limetokea tatizo katika ukanda mwingine wa dunia hii. Kwa hivyo maana yake ya kwamba hoja zimetolewa nzito, hoja zimetolewa sahihi, lakini zimetolewa katika wakati usio sahihi. Labda anajaribu kusema ninavyomuelewa kwamba laiti kusingekuwa kumejitokeza vita kule Ukraine, basi nadhani kwamba matatizo haya, sauti hii ambayo Waafrika viongozi wa Afrika walikuwa wanaitoa ingepata sikio kubwa zaidi la dunia kuweza kusikiliza kuliko wakati huu ambapo masikio ya dunia yanataka kusikia suluhu ya Ukraine. Niseme tu, niongeze moja ambalo nadhani ni masikitiko makubwa kwangu kwamba dunia eti inafanya mkutano huu wa Umoja wa Mataifa hivi leo ikiwa Afrika imepatwa na janga, lakini ikiwa hakuna mikakati ya kufikiria jambo kama ukame linaweza likatatuliwa vipi Afrika kwa kudumu bila kurudiwa rudiwa, bila kujirudia rudia. Na nafikiri kwamba pamoja na kwamba mimi ni mwalimu mhadhiri na mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia, niseme kwamba inanisononesha kwamba Afrika inasubiri miaka yote hii ipate msaada wa chakula kutoka kwa Ukraine. Ukraine iilishe Afrika. Hili mimi binafsi najisikia kwa kweli aibu ya aina yake, kwa kuwa Ukraine ina ardhi kiasi gani ukilinganisha na ardhi ya Afrika. Ukraine inachofanya iweze kuzalisha chakula kwa wingi hivyo ni tu ule uwezo wa kutumia teknolojia, uwezo wa kujiweka, kuwa na maono ya kuamua kuzalisha kwa wingi kitu ambacho wameamua kuzalisha, tofauti na Afrika ambao tumekuwa tukikamata hapa na pale na pale na pale mpaka hatujulikani sisi ni mabingwa wa nini, hatujulikani tumekamata hasa nishi yetu iko wapi, kiasi ambacho tunalishwa na nchi kama Ukraine ambayo haikuwa kwa kweli inapaswa kuwa ndio inailisha Afrika kwa chakula.
Naam, Afrika ambayo ina utajiri mkubwa sana, na ni kweli bara Afrika lina utajiri si tu wa madini, lakini vile vile tuna ardhi kubwa ambayo tunaweza tukaendeleza kilimo, vile vile tuna utajiri wa akili na hata utajiri wa wananchi wenyewe, manake tuna idadi kubwa sana ya watoto wanazaliwa kila siku. Hawa ni vijana, ni wasichana werevu, wanakwenda shule, wanasoma. Lakini leo imefika kiwango cha kwamba viongozi wetu wanakwenda katika jukwaa la kimataifa na kulia na kusema jamani tusaidieni, jamani hali yetu imekuwa ngumu. Mtu anajiuliza, Ibrahim Rahbi, wapi tulikosea? Kwa nini tunajipata katika hali hii ngumu licha ya utajiri wetu?
Ni kweli kabisa, hapo naungana na mwalimu wangu hapo Kibamba kuwa ni kweli inatia aibu kweli kuona kuwa viongozi wa Afrika tunakwenda kulia kwa ajili ya chakula kutoka Ukraine. Ukiangalia nchi yenye square kilomita hazifiki 600,000, ukifananisha na nchi kama ya kwetu tu Tanzania tuna zaidi ya 900,000 na kitu kule. Kwa hiyo inafikirisha zaidi, inafikirisha kwa nini tunakwenda kule, lakini wao wamepiga hatua. Nitakurudisha nyuma kidogo. Wakati huu mgogoro wa Urusi na Ukraine umeingia na bei ya mafuta ilivyoanza kupanda sana na kucheza, wale wenzetu wa Mashariki ya Kati ambao ni wazalishaji wakubwa wa mafuta waliona fursa ya kuzalisha mafuta, wakikumbuka kuwa walikuwa na miaka miwili ya kuuza mafuta kwa hasara katika kipindi cha corona, kwa sababu wakati wa corona waliuza mpaka pipa dola 38 kwenye soko la dunia. Wakiangalia walikuwa wakizalisha pipa moja ilikuwa likifika mpaka dola 53. Kwa hiyo walikuwa wanauza kwa hasara. Kipindi cha vita ya Urusi na Ukraine baada ya mafuta sokoni kupanda, utaona nchi nyingi ziligoma kupandisha uzalishaji wa mafuta, angalau walikuwa wanaenda kufidia. Kwa hiyo wao waliona fursa kwenye vita ya Urusi na Ukraine, wakatengeneza faida kubwa sana. Lakini tunakwenda mwezi wa 7, sisi wa Afrika bara ambalo 70% ya bara letu lote ni kilimo, tuna rasilimali watu, tuna kila kitu. Tumekosa teknolojia, tumekosa uthubutu, lakini tufundishwe vipi? Leo unajiuliza, unamfundisha vipi kulima? Hatujui kulima, hatujui kufanya uwekezaji wa kilimo. Kwa hiyo kuna sehemu tuna shida, kuna sehemu tuna shida kweli kweli, na hata wanatushangaa wakati mwingine kwenye mikutano kama hii mikubwa tunapokwenda kuzungumza, hata kwa Afrika tunapokwenda kuzungumza kuhusu chakula. Ulaya wanaweza wakasema okay, wana eneo dogo sana, hasa Ulaya Magharibi kule wana eneo dogo la kilimo, na kule Mashariki ya Kati watalalamika, watasema kuwa sisi tunahitaji chakula kwa sababu tuna jangwa kubwa kuliko eneo ya ardhi ya kilimo. Lakini sub-Saharan countries tutakuwa sina kipi cha kusema kuwa sisi kwa nini tumeshindwa kufidia au kupata sasa nafasi au kuitumia vita ya Urusi na Ukraine kama fursa kwetu, angalau tuirudishe dunia kwenye nafasi yake, hata kelele zisiwepo. Leo hii tunaanza kubishana kuhusu hata chakula kilichotoka Ukraine. Meli zilizotoka Ukraine ni 17% zimeletwa Afrika kama nilivyosema awali, lakini 80 na kitu zimekwenda kule. Hatukuwa na sababu ya kulalamika kwa 17%. 17 yote ingeenda kule Mashariki ya Kati kwa sababu wao wana jangwa. Sisi huku tulitakiwa sasa ndio tufidie nafasi ya dunia, ile nafasi ya chakula kilichopotea duniani. Sisi Afrika ndio tutakiwa tukizalishe, tukipeleke kule. Tunakwama wapi? Naweza kusema kuwa tunakwama baadhi ya nchi ambazo kuwa hazijataka kuthubutu, yaani kuwa ni lazima zithubutu. Sio kwamba Afrika inashindwa, tuna rekodi ambayo inaonyesha ukweli Afrika iliwahi kuhudumia dunia. Kilimo kilichowahi kifanyika Zimbabwe kabla hakijavurugwa kilikuwa kinatoa taswira nzima ya kuonyesha kuwa Afrika inaweza kuihudumia dunia.
Afrika, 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 taifa ambalo limebarikiwa sana, taifa ambalo linafanya vyema sana kwa sasa inapohusu teknolojia. Wavumbuzi wetu wanafanya vizuri sana inapohusu uvumbuzi, vile vile inapohusu biashara ya kimataifa na hata watu kujituma tu kwa kawaida. Waafrika ni watu wenye bidii sana, wanajituma, wanang'ang'ana. Unapoenda mataifa mengine unapata Waafrika wanapambana, wanapambana, wanapambana. Lakini Deus Kibamba, swali langu kwako ni hili: ni nini ambacho lazima serikali zetu zifanye, hususan inapohusu masala ya sheria na masala ya sera, ili kuhakikisha kwamba ufanisi huu ambao uko Afrika unafurahiwa hapa Afrika, na ili kuhakikisha kwamba vijana wanaokuwa wanakuwa na uwezo wa kuweza kutumia akili yao, nguvu zao, teknolojia katika kuweza kujiboresha wenyewe hapa Afrika, lakini vile vile katika kuhakikisha kwamba tunapata ubobefu wa kiuchumi ili sisi tuweze kuwa miongoni mwa yale mataifa ambayo yanatajwa kama giants ama mibabe wa ulimwengu.
Kuna mambo mawili tu nakushukuru sana, naweza kushauri kwa sasa. La kwanza, Afrika tumelalamika sana. Nadhani kwamba tunahitaji sasa Afrika tupunguze kulalamika, tutende kazi. Na tutatenda vipi? Ndio nasema la kwanza ni lazima tuweze kukubali kwamba sisi ni moja kati ya majiant. Sisi ni tembo la dunia. Lakini tembo la vipi? Tembo la madini, tembo la ardhi, tembo la ukubwa wa bara lenyewe, lakini ni sisimizi wa kugeuza rasilimali ghafi tulizo nazo ziweze kuwa sasa ni rasilimali ambazo zina thamani. Moja kabisa ambalo tunahitaji kulifanya ni kuamua sera zetu ziwe ni sera zinazolenga mambo yote yachakatwe Afrika. Hili jambo nimelizungumza kwa muda mrefu sana. Diplomasia ya uchumi tunayoifundisha hivi leo haina maana yoyote kama tutakuwa tunachukua dhahabu, almasi, katani inayozalishwa Afrika ikiwa ghafi iende Uchina ikazalishe nyuzi, hata kuchunwa nyuzi tunashindwa Afrika. Tunapakia magogo kwenye makontena ya meli yanakwenda ili yakachakatwe viwe vijiti vya kuchokonoa meno vije viuzwe hapa kwa bei kubwa, tena kwa pesa za kigeni.
Kwa hivyo tunapoteza sana muda na nguvu zetu kupeleka mali ghafi nje ya nchi. Mali ghafi haiwezi kuwa na thamani, jambo la kwanza, kama ambavyo mali iliyochakatwa inakuwa na thamani. La pili, tuna tatizo la ajira kwa watu wetu. Watu walio na ajira katika Afrika ni kiduchu ukilinganisha na watu wasio na ajira. Watu walio na ajira za adabu, za heshima ni kiduchu kabisa ukilinganisha na watu ambao wana ajira ambazo unamuonea huruma. Mtu amejiajiri katika ajira ambayo unamuonea huruma. Tunaweza kuondokana na hali hiyo kwa kuunganisha sera zetu. Lazima ziwe zinaunganisha mnyororo wa thamani kiasi ambacho sera inazungumza kutangu kufikiria kuzalisha shambani mpaka tangu kufikiria kuchimba madini hayo mpaka kuchakata mpaka viwanda mpaka thamani yenyewe, mazao yenyewe yanapokuwa na thamani. Kwa hivyo kama tusipofanya hivi, tutajikuta unatatua tatizo moja, umezalisha. Afrika hata ikichimba madini yakatoka hapa yakaenda dunia nzima, tukawa outshine dunia yote, bado tutakachokipata kutokana na madini hayo kitakuwa ni kiduchu mno. Bado tutapeleka madini yaende yakachakatwe, watu wetu wakiwa wanatazama kwa macho tu, bado tutashindwa kupata kodi inayostahiki, kwa sababu ukishachakata hapa hapa Afrika, ina maana watu wako ndio wameajiriwa, la kwanza. La pili, mnaona wenyewe, macho yenu yanaona kwamba kilichochakatwa ni kiasi gani. La tatu, watu wenu wameajiriwa. La nne ni kwamba mtaweza angalau kupanga bei ya kile kilichopatikana kutokana na uchakataji huo. Tusipofanya hivyo, tutaishia kuwa shamba la bibi, shamba ambalo wajanja ndio wanakuja kulivuna, sisi tunabaki mikono tu. La mwisho, kama sera, nadhani tuingie kwenye mawazo, tukope mawazo kidogo ya Kwame Nkrumah na Mwalimu Julius Nyerere.
Naam.
Haiwezekani kwa uchumi wa nchi zetu ulivyo dhaifu na jinsi ambavyo kile kitu tunaita middle class ilivyochanga katika nchi zetu na imebaki hivyo. Unakuta mabilionea Tanzania ni wa kutafuta, ni wa kumulika kwa tochi. Katika hali kama hiyo, haiwezekani tutegemee uwekezaji binafsi katika kule kuwekeza kwenye maeneo kama kilimo. Zimbabwe ni stori tofauti, lakini na kwenyewe hatukuwa na wawekezaji kutoka ndani ya Zimbabwe katika kilimo cha Zimbabwe. Afrika Kusini vivyo hivyo. Kwa sababu hiyo, mimi natoa hoja kwamba sehemu ndogo ya ujamaa na kujitegemea tunaojivunia hivi leo hauna maana yoyote kama hatutaweza kuweka uwekezaji mkubwa wa kiserikali katika kuboresha mazingira ya kilimo chetu, ili mkulima asilime halafu akamgeukia baba juu mbinguni kutazama mawingu na mvua. Lazima tulime kilimo cha uhakika kwa maana iliyopana. Hapo ndipo tutaweza kuwa na sera nzuri kuweza kusema tuna kilimo cha uhakika.
Bila shaka. Naam, Ibrahim Rabi, kama ulivyomsikia mwalimu wetu hapo Deus Kibamba anataja kwamba ametupatia taswira tu ama uelewa wa sera na sheria mbalimbali ambazo lazima ziwekwe na mataifa yetu na hususan serikali na viongozi wa Afrika Mashariki na Kati ili kuhakikisha kwamba tunapata ufanisi wa kiuchumi. Lakini Rahbi, kila mtu anajiuliza, je, hili linawezekana ama huenda ikasalia kuwa ndoto ya mchana tu?
Kila kitu kinawezekana. Nakubaliana naye kwa kiwango kikubwa kuwa ni lazima tubadili sera, na sio kubadili sera tu, tuweke sera za muda mfupi na muda mrefu, na sera zenyewe zitungiwe hata sheria za kulinda sera. Tumekuwa tuna shida moja, nitatolea mfano kwenye nchi yetu kama sisi Tanzania, nitatolea mfano kuwa tumekuwa na sera ambayo kuwa kiongozi anaingia madarakani, hakuna sheria inamlazimisha kutimiza kitu alichokiacha mwenzake. Matokeo yake kuwa tunakwenda mbele miaka mitatu tunageuka upande wa kushoto, miaka minne tunageuka kulia. Tulikuwa na wakati wa marehemu Benjamin Mkapa, tulikuwa tuna sera yetu. Tukaja wakati wa Mzee Kikwete tukawa na kilimo kwanza. Alivyoondoka tukaja kwa marehemu Magufuli tukaja na Tanzania ya viwanda.
Na sasa tumekuja kivingine. Kwa hiyo unajikuta aliyeanzisha mmoja, yule wa pili hakuna kinachomlazimisha kutimiza alichokiacha mwenzake. Kwa hiyo lazima tutunge sera ambazo zitatungiwa sheria, sheria ambazo za kulinda kuwa kitu ambacho kimeanzishwa kwa mabilioni ya fedha ya serikali kwa gharama kubwa, basi kitimizwe, kimalizike, kuliko kuacha miradi mingi ambayo imekosti mabilioni ya fedha ikatelekezwa, haifanyi lolote. Kwa hiyo lazima tugeuke. Kama tunaanzisha kilimo, maanake huwezi kwenda kwenye viwanda bila kuwa na kilimo ambacho ni kilimo sahihi. Kwa hiyo kama tukibaki kwenye kilimo, tubaki kwenye kilimo ambacho kuwa kinatungiwa sera kuwa sasa hii ndio sera ya nchi, tunakwenda hapa kwa miaka 20, tumesimama hapa. Lakini kama tutakuwa tunageuka, kiongozi huyu akija miaka 5 tunageuka kushoto, akija huyu miaka 5 tunageuka kulia, nadhani tutakuwa tunazunguka kwenye duara ile ile moja, hatutofika, tutakuwa tunachoka tu.
Bila shaka, asanteni sana Ibrahim Rahbi kwa mtizamo huo wa upana kabisa kuhusiana na kile ambacho kinawezekana katika siku za hivi karibuni. Na niseme tu kwamba Afrika kwa ujumla imebarikiwa. Mataifa yetu ya Afrika Mashariki yana utajiri mkubwa, lakini kama walivyotaja wachambuzi hao wawili Ibrahim Rahbi pamoja na Deus Kibamba, lazima viongozi wetu waweke sera madhubuti za kuhakikisha kwamba uchumi wetu unapiga hatua kusonga mbele na kwamba tunakuwa mataifa ambayo yana utajiri na tuna sera ambazo zitatufanya watu wa kujivunia uchumi ulioboreka zaidi. Shukran sana mwenzangu Martha Saranga kutoka studio zetu Dar es Salaam. Hapo ndio mwisho wa matangazo yetu siku ya leo. Msimamizi wa matangazo leo na Steha Mohamed, fundi wa mitambo Terry Shege, mimi naitwa Roncliffe Odit na kutakia wikendi ya kukata na shoka. Tukutane saa 12 asubuhi ya Jumatatu katika Amka na BBC.